Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unakuwa ukifuatilia jumbe mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV, nikiwemo katika taifa hili la Tanzania. Moja kwa moja, hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, tukiitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukiyanyoosha mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale ambapo pamepindishwa usipate kuijua kweli ya neno la Mungu, basi Mungu ametupa neno ili upate kuijua kweli na hiyo kweli ipate kukuweka huru. Hivyo kabla sijafikia kwenye somo husika, basi niweze kumshukuru Mungu aliyeweza kutupa Roho wake Mtakatifu ili aweze kutufunulia yale ambayo yamefichwa na ambayo wengi hawajui juu ya kichwa cha somo husika kwa siku ya leo kinachoelezea kujua wahusika wa Pasaka na vigezo vya kusherekea Pasaka kwa wahusika. Kwa hiyo kuna vigezo pia vya watu wahusika kuisherekea hiyo siku ya Pasaka. Naomba tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu uketie katikati ya maserafi na makerubi na wazee 24 na wa uhai wanne. Ninakushukuru kwa nafasi tena ya pekee na neema hii ambayo umenipatia, na ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji popote pale ambapo ananifuatilia kutoka pembe zote za ulimwengu huu, nikishukuru kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ametupa muongozo wa kichwa husika na maelekezo ya somo husika juu ya kile ambacho kinatarajiwa kufanyika kwa siku ya kesho ya tarehe 31 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2024 kwa Wakristo wote duniani. Basi moja kwa moja ukiwa kama Mkristo na umejiandaa kwa habari ya kusherekea siku ya Pasaka ya wengi wao wakidai na kunadi kwamba ni siku ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Sio kwamba Yesu Kristo kwamba kweli ya kufufuka, Yesu Kristo alifufuka, lakini tutawaangalia, tutaona au tutapaswa tujue wahusika wa Pasaka. Kuna wahusika, yani wahusika ni wale watu ambao wanahusika kabisa kwenye sherehe hii ya Pasaka, na kuna watu ambao katika wahusika pia kuna vigezo vya hao wanaotakiwa kuisherekea hiyo siku ya Pasaka. Sasa moja kwa moja, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, tutaona ni vigezo gani na tutaona ni wahusika gani, na hapo tutaangalia, je, katika vigezo hivyo wewe unayejiandaa kwa ajili ya Pasaka ya siku ya kesho tarehe 31 ya mwezi wa 3 ya mwaka 24, je, ni muhusika? Na mbili, je, una vigezo vya kusherekea pia hiyo Pasaka kama muhusika? Kwa hiyo moja kwa moja utaona huku mbele nini ambacho Mungu anataka wahusika wakijue, na wale ambao pia wanafanya kama ni wahusika watajua, je, wana vigezo vya kuhusika kusherekea hiyo Pasaka ya wahusika. Basi tuone maelekezo ya somo letu kwa sehemu ya kwanza. Ni vyema pia watu kutambua sherehe au hiyo siku ambayo ni ya Pasaka ya kufufuka kwake Yesu Kristo inawahusu watu gani? Ni watu gani wanahusika kwa Uthibitisho wa kimaandiko katika kifungu hichi kinavyoelezea katika Mathayo 26. Mathayo 26 na ule mstari wa 18 na ile aya 19 inasema hivi. Inatuambia hivi 26 18 mpaka 19 inasema, akasema enendeni mjini kwa mtu fulani. Bwana hapa tunaona anasema enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Kumbe wanaohusika kuisherekea Pasaka pamoja na Kristo ambaye tunajua alishafufuka kutoka kwa wafu ni wanafunzi. Sasa baada ya hapa tunaona kwamba Yesu Kristo anasema nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Na mstari wa 19 unasema wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza. Hapa tunaona wanafunzi wa Yesu ikabidi wamtafute huyu mtu katika huo mji. Tunaona asema, akasema nendeni mjini kwa mtu fulani. Kwa Mungu alikuwa anamjua huyu mtu fulani, naye moja kwa moja ana vigezo. Anasema kabisa kwa mtu fulani mkamwambie mwalimu asema. Nani? Kristo ambaye ndiyo mwalimu asema. Asema nini? Majira yangu ni karibu. Na aliposema majira yake ni karibu, ina maana ni majira yake ya yani kupelekea kuadhibiwa, majira yake ya kuadhibiwa mpaka kupelekea kifo chake ukaribu. Na alipokuwa anaeleza hapa kwamba ni ukaribu, kwa hiyo anapoelezea ni karibu kwako, anakuambia, kwa hiyo akaambia kwambie kwako, yani kwa huyu muhusika Mungu aliyekuwa amemtenga, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Kwa sio kila wahusika, kuna mtu kabisa Mungu alikuwa amemtenga akisema kamwambie fulani, huyu fulani mkamwambie mwalimu asema majira yangu yamekaribia, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Kwa Pasaka inahusika na wanafunzi wa Yesu Kristo, na tutaona vigezo vilivyopelekea mpaka Yesu Kristo afanye Pasaka na wanafunzi tu na sio nje ya wanafunzi. Tutaona huku mbele vigezo vinavyoonyesha kwa nini alikuwa na wanafunzi tu na asiwe na mikutano yote. Kwa nini hakuwa na makutano yote aliyokuwa akiwahubiria? Kwa nini alikusanya wanafunzi tu? Na kwa nini alimwambia nenda katika mji ukamwambie mtu fulani kwamba majira yangu yamekaribia, kwako? Tena kwa huyo mtu anasemaje? Kwako nitafanya. Kwa Mungu mwenyewe ndo alihusika kufanya Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Kwa Yesu Kristo mwenyewe ndo alifanya Pasaka yeye mwenyewe. Na hapa tunaona kwamba hapa kuna kitu cha kujifunza kwamba ni kweli watu wanasherehekea kesho tarehe 31 ya mwezi wa 3 ya mwaka 24. Lakini tunaona Kristo yeye kwa Pasaka aliisherehekea Pasaka kabla ya kifo chake. Yaani ina maana kama ni sherehe aliifanya kabla ya kifo chake. Sasa tutaona mstari wa 19 utapata uthibitisho huo. Mathayo 26 mstari wa 19. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Kwa hiyo wakaiandaa Pasaka. Na hapa anasema mstari wa 20, basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Kwa hiyo tunaona tumeelezea kujua wahusika walikuwa ni wale thenashara na waliketi pamoja naye ili waweze kujumuika naye, kula pamoja naye hiyo Pasaka. Sasa baada ya haya, ndugu msikilizaji, nafikiri utakaa kwenye tafakari utambue kwamba je, wote ambao wanasherekea Pasaka, je, wote ni wanafunzi? Maana hapa tunaona ni wale thenashara, lakini ilikuwa sio mkutano yote kwa pamoja. Na wakati tunavyoelezea sio mkutano wote kwa pamoja, hapa tumeona uthibitisho wa kimaandiko kuwa ni wanafunzi wa Yesu tu. Wale thenashara, ina maana wakiwemo 12. Na moja kwa moja hata Yesu alipokuwa akisherekea hiyo Pasaka pamoja na wale wanafunzi, sasa tuone ni vigezo gani, yani tuone ni vigezo gani vya kufanya ili mtu awe mwanafunzi wa Yesu na mwenye uhalali wa kusherekea Pasaka pamoja na Yesu Kristo. Kwa hapo Yesu Kristo alikuwa bado hajasulubiwa. Yesu Kristo hapo bado alikuwa hajafa. Walisherekea. Kwa mujibu wa kifungu hichi kinaelezea vigezo vinavyotuonyesha wanafunzi. Nini kinachoonyesha kweli hawa ni vigezo vipi vinavyopelekea kumfanya mtu awe mwanafunzi wa Yesu na ana uhalali wa kuketi pamoja naye wakila naye hiyo Pasaka. Yohana kitabu kitakatifu, kwa mujibu wa kifungu hichi kitakatifu cha sheria cha Yohana 8 mstari wa 31 inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Mungu hapa anaonyesha sasa vigezo, na hapa anataka mwanafunzi wa Kristo awe na vigezo hivi ili ndo aweze kusherekea naye pamoja naye katika hii Pasaka. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa vigezo vilivyopelekea mpaka wanafunzi wale watengwe 12 na sio makutano yote ambayo Kristo alikuwa anawafundisha, moja kwa moja inatuonyesha kwamba ni wale wanaokaa katika neno lake. Kueleza maana ya kukaa katika neno lake ni kama lile neno linavyosema walikuwa wakilitendea kazi. Lile neno linapokuwa likifundisha, walikuwa sio wasikiaji, bali ni watendaji wa neno, na wakikaa katika lile neno ili wasije kuonekana kama vile maandiko yanatuelezea kwamba usifananishwe na mtu ambaye anajiangalia kwenye kioo. Leo anajitazama, kesho akasahau alivyo. Ina maana hataki mtu asahau neno lake lilivyofika mbele zako, lilivyokujia, na ndivyo inavyokupasa uliishi. Na ukitaka kujua kwamba wapo wanafunzi waliokaa kabisa katika neno la Mungu kama lilivyokuwa likisema, tunaweza tukamuona tu pia Baba Ibrahimu ambaye ni baba wa imani, alipoambiwa mtoe mwanao Isaka, alikubali kukaa katika lile neno lilivyokuwa likielezea kwamba mtoe mwanao, na akatembea sawasawa na lile neno lilipokuwa linaelezea kwamba mtoe, na akachukua hatua Yaani akalifuata lile neno kwa kuchukua hatua kumpeleka kabisa Isaka akamchinje kama sadaka ya kuteketezwa. Alikaa ndani ya neno, na huyu ndio mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Sasa hili ni swali ambalo Bwana anataka niwaulize enyi nyote ambao mmejiandaa kwa ajili ya kusherekea Pasaka. Je, ni wahusika? Na je, mna vigezo vya kusherekea hiyo Pasaka ya kuthibitisha kwamba Kristo kweli kafufuka? Ni kweli tunatambua kwamba Kristo kafufuka, lakini je, vigezo vya kuwa wanafunzi wa Yesu wanaokaa katika neno lake kama linavyosema ili muwe wanafunzi wake kweli kweli, je, yote watu wanayatenda? Je, yote watu wanayafanya? Maana tunaona waliohusika ni wanafunzi peke yake. Ni kweli maandiko yanatuambia nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wangu kuwa wanafunzi wangu. Lakini mwanafunzi wa Yesu wa kweli ni yule anayekaa katika neno lake kama linavyomwambia. Na vile vile wengine wataniambia umetupa mfano wa mtu aliyekaa kwenye neno la Mungu. Hebu tupe mfano wa mtu kwenye Biblia ambaye hakukaa kwenye neno la Mungu. Tukiangalia tu kwa urahisi kabisa, Adam na Hawa. Adamu akapewa agizo katika ile bustani ya Edeni kwamba miti yote ya bustani mwaweza kula, lakini ule mti wa katikati wa ujuzi mema na mabaya msile, maana siku mtakao kula mtakufa hakika. Kwa hiyo hawakukaa katika lile neno. Nyoka alikuja akalinyakua lile neno lilokuwa limepandwa moyoni mwao. Kwa hawa moja kwa moja hawakukaa katika neno la Mungu. Sasa katika hayo umeelewa kwamba ni wahusika gani wanaopaswa kuisherekea Pasaka pamoja naye, na vigezo ni kuwa mwanafunzi wa Mungu kweli kweli unayekaa ndani ya neno la Mungu. Kwa hayo machache, nafikiri utakaa kwenye tafakari na kuweza kujioji kama kweli ni mwanafunzi ambao umekamilika katika vigezo hivi ama sio mwanafunzi. Na kama sio mwanafunzi, katika wakati huo mwingine unachukua hatua gani ya kukaa katika neno la Mungu ili uwe mwanafunzi wake kweli kweli, ili uwe sehemu ya muhusika wa Pasaka na uwe na vigezo vya kusherekea Pasaka pamoja na muhusika Yesu Kristo. Kwa hapa tumeona wanafunzi wa Yesu ni wale ambao wanakaa ndani ya neno lake na kutii na kulifuata. Sasa baada ya hapa tutaona maelekezo tena juu ya somo letu sehemu ya pili. Baada ya haya tuna somo tena hapa hapa katika kichwa cha somo tuna maelekezo ya somo sehemu pia ya pili. Hebu tuangalie pia wanafunzi kama kanisa ni wake, yani wanafunzi kama kanisa ni wake wa Kristo. Na kama kwa nini nimeongelea kwa wingi wanafunzi, ningesema mwanafunzi, ningesema mwanafunzi kama kanisa ni mke kwa Kristo. Lakini tunaona wathenashara walikuwa 12, walikuwa 12. Ina maana walikuwa ni wanafunzi wa Yesu kama kanisa na ni wake kwa Kristo. Kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme kinavyoelezea, tutaona kwamba kanisa, wanafunzi wa Yesu ni wake wa Kristo. Waefeso 54 na ule mstari zamani, Waefeso 5, zamani ni Waefeso 5 Waefeso 5 mstari wa 22 mpaka 24 unasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa hiyo tumetoka kuona pale juu kwamba mwanafunzi wa Yesu ni lazima vigezo vya mwanafunzi anayetakiwa kusherekea Pasaka kama muhusika ambaye alipata kibali mbele za Mungu ni yule ambaye amekaa katika neno la Mungu na kulitii na kulifuata. Na hapa tunaona anasemaje? Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Kwa tunaona mume ni kichwa cha mkewe. Mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Sasa kanisa ni mke, Kristo ni mume. Na tunaona nasema kwamba kwa maana mume ni kichwa cha Kristo, mume ni kichwa cha mke, na kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Naye ni mwokozi wa mwili. Mstari wa 24. Lakini kama vile kanisa ambaye sasa ndiyo mke limtiivyo Kristo, maana mwanamke amepewa kumtii mume. Sasa na kanisa kwa kinabii, kanisa kwa ujumla ni mke. Kwa sababu gani? Wote tunatarajia, wote tunajua kwamba Kristo ndo kichwa. Ina maana wote tukikubali kuwa chini, ina maana tukikubali Kristo yeye ndo kichwa, ina maana mwanamke kwa kawaida yeye ndo yuko chini. Hata kwenye masuala ya ndoa, mume ni kichwa cha mke, kwa hiyo ina maana mke yuko chini. Kwa hiyo hapa na kanisa nalo liko chini, ndio maana nasema tunyenyekee chini ya mkono wake, kwa kama wake. Ndio maana nasema lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Sasa hapa kuna jambo tulichokuwa kuna jambo tu Kristo alikuwa anataka awaeleze watu ambao ni wahusika kwa masuala mazima ya kuisherekea siku ya kufufuka ambayo ndio tunaita Pasaka, ambayo wengi wakiisherekea na kuiita Pasaka. Hebu tena tupate uthibitisho kwamba muumba wetu ni mume wetu kwa mujibu wa kifungu hichi cha Isaya 54 mstari wa 5 hadi wa 7. 54:5 mpaka 7 inasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako. Muumba wako ni mume wako. Bwana wa majeshi ndiyo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiyo mwokozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Kwa hiyo muumba wako ni mume wako, na huyu ndio muumba wa dunia yote. Mstari wa 6, maana Bwana amekuita kama mke. Kwa hapa Mungu anaeleza kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Isaya, neno la Mungu linaeleza kwamba maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Bwana Mungu wako. Kwa kitambo kidogo nimekuacha. Ina maana amemwacha kanisa kama mke, lakini kwa rehema nyingi nitamkusanya. Hapa tulikuwa tunataka tu uone maelezo ya sehemu ya pili kwamba wanafunzi hawa ambao wamepata kuwa na vigezo vya kusherehekea Pasaka nao ni wake kwa Kristo.
Na kama tunavyoona mke anatakiwa amtii nani? Amtii mume. Vivyo vivyo na kanisa ambalo leo tunataka kujua wahusika wa Pasaka kama mke kwa Kristo. Je, una vigezo vya kusherekea Pasaka kwa hawa wahusika? Kwa maana muhusika ni mtu yule ambaye anamtii Kristo kama mke. Na baada ya kupata kwamba muumba wako ni mume wako, baada ya uthibitisho huo, tuone sheria ya ndoa ya Kristo kama kanisa. Tuone sheria. Sasa tunapoongelea kuhusiana na sheria, ina maana hakuna mke aliyeolewa na mume yule mume asiwe na sheria. Kwa kama muumba wako ni mume wako, basi muumba wako ana sheria, na hizo sheria lazima mwanafunzi wa Yesu kama kanisa lazima aitii sheria ya mume ambaye ni Yesu Kristo. Sasa tunaona hapa kwamba baada ya uthibitisho huo, tuone sheria ya ndoa na Kristo kama kanisa. Kwa mfano wa wanandoa, kwa mfano nikielezea kwa mfano wa ndoa ya mwanamume na mwanamke kimwili, kwamba ninaelezea hivi kwamba tuone mfano wa mwanandoa wa mwili kwamba mume na mke, alafu baada ya hapo tutaiona ndoa ya Kristo na mke ambaye ni kanisa, kwamba ukishaolewa tayari unakuwa chini ya himaya ya mwanaume, na huyu mwanaume lazima kuna vitu unatakiwa umtii. Sasa kama umesha kuwa mwanafunzi wa Yesu kwa mfano wa mke wa Kristo, lazima utii sheria zake, na pale unapotii sheria zake, basi moja kwa moja pia unakuwa una vigezo vya kusherekea Pasaka pamoja na huyu mume Yesu Kristo. Sasa tuone Warumi inavyotuelezea kwa mujibu wa kifungu kitakatifu cha Warumi 7. Warumi 7 mstari wa kwanza na ile aya 3 inasema, ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria. Ndugu zangu, hamjui? Hapa anatueleza ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria, kwamba anasema na mke kama kanisa aijuae sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Torati ni sheria. Unajua Musa alikabidhiwa sheria za Mungu, na hizi sheria ndo inaitwa torati, na hii torati inamtawala mtu anapokuwa yu hai. Ikiwa inamaanisha nini? Kwamba hii torati humtawala mtu akiwa hai, manake mwanaume akiwa hai moja kwa moja, akiwa hai mwanamke anatawala, mwanamke anatawala. Yaani naweza kuelezea kwamba mwanamke anakuwa ametawaliwa, kwa maana tayari yu hai au amefungwa, hawezi kuwa na uhuru wa kuamua maamuzi yoyote yale, aidha ya kuolewa na mume mwingine wakati amefungwa, kwa sababu tayari mume yuko hai. Kwa hiyo hii torati ni sheria ya Mungu iliyo hai. Hii torati Ni sheria ya huyu Mungu ambaye ni mume kwa kanisa, kwamba hii torati ni sheria zake. Kwa kama hii torati ni sheria, ina maana Kristo kama mume kwa kanisa ameweka sheria ambayo hii sheria ndio torati, na hii torati kwa kuwa ni sheria yake, ina maana ni kama Kristo ambaye ni mume yu hai, yu hai kama mume ambavyo anakuwa hai, mwanamke anafungwa na sheria ya kwamba tayari ni mwanandoa, ni mke wa mtu. Ndivyo kanisa nalo naye ni mke wa Kristo. Na tunaona mstari wa pili unasema, Warumi 7 mstari wa pili, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa. Mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai. Kwa hiyo huyu mwanamke anafungwa na mume akiwa huyu mume yu hai, bali akifa yule mume bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume, kwamba akiwa hai amefungwa na sheria kwa yule mume, na wakati akiwa amekufa yule mume, huyo amefunguliwa na ile sheria. Sasa moja kwa moja Kristo yu hai, na kama yu hai, sheria zake kama wake wa Kristo, je, tunazishika ili tuwe wahusika? Hora bashaka. Asante Bwana, asante Bwana, ili tupate kuwa wahusika wa kusherekea Pasaka na huyu mume Yesu Kristo, kwamba ni kweli sisi ni wanafunzi halali au ni wake halali wanaoshika sheria, wasiovunja sheria, kwa maana yu hai. Kwa katika haya tunaoelezeana, tutaona mstari wa 3 unavyosema, Warumi 7:3, basi wakati awapo hai mume, basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Yesu yu hai. Leo watu kutokuifata sheria, leo watu ambao moja kwa moja wanajiita Wakristo na wako kukimbia mstari wa mbele kuenda kusherekea Pasaka, je, wana vigezo hivi vya kwamba Kristo yu hai, na akiwa yu hai ina maana ni mume aliye na sheria kwa huyu mwanafunzi ambaye ni kanisa na ni mke. Kwa sheria imetufunga, na kama sheria imetufunga, yule ambaye anajikuta anajua Kristo yu hai kwa habari ya sheria ya Torati ilivyo hai, akajikuta moja kwa moja hamtumiki Kristo peke yake, anatumika kwa Kristo na huku anatumika kwenye mambo ya dunia, matambiko, ibada za sanamu, maana ile ni miungu mingine. Huyo anaitwa mzinzi.
Na hawezi kujumuishwa katika wahusika wa kusherehekea Pasaka, na hana vigezo vya kusherehekea Pasaka na wahusika wanaoshika sheria. Kwa nafikiri kama Mkristo una sababu ya kufikiri upya, una sababu ya kuwaza upya, ili neno la Mungu halijaja bure katika masikio yako, halijaja bure kwenye fikra zako, halijaja bure kwenye namna unavyotazama na namna ambavyo utakalolitafakari. Litafakari upya, kwa maana maandiko yanatuelezea kabisa kwamba Kristo mwanaume akiwa hai, mwanamke kafungwa. Sasa sisi ni wake wa Kristo, tumefungwa na sheria, lakini leo pamoja na Kristo yu hai, ambao tumefungwa na sheria, watu hawafuati sheria za Kristo. Ina maana asiyefuata sheria za Kristo ni mzinzi, na sheria za Kristo ziko wazi kabisa. Sheria za Kristo ziko wazi, kila mtu anajua. Hata tungekuwa muda unatosha kwa kipindi chetu hapa, tungekuwa tunazioanisha sheria za Mungu zilizowekwa. Hata ni sheria kwamba siku ya sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni siku ya mapumziko, mtu yote asifanye kazi yoyote, ni siku ya kustarehe nyumbani mwa Bwana. Watu wanaivunja hiyo sheria, lakini ikitokea siku ya Pasaka wote wako katika majumuisho, wanataka kujitia katika majumuisho ya kusherekea Pasaka, na wakati tayari ni wazinzi. Kwa ni unafiki. Huo ni unafiki. Kwa maelekezo haya, kanisa ni kama mke kwa Kristo. Je, kweli mnasherekea Kristo kama mme kwa kanisa, kwa Mungu aliye hai? Mkizishika na mkizingatia kwamba yu hai, hata leo wanapodai kusherekea kufufuka kwake ni marudio tu, ni kumbukumbu, lakini zinaturudisha kusoma maelekezo haya ya kufufuka kwake, ni kutukumbusha kwamba yu hai mume Kristo. Na kama yu hai mume Kristo, je, umefungwa na sheria yake ya kwamba usitumikie miungu mingine, usitumike siku ya saba ambayo ameitenga kufanya biashara? Manake yule yote anayehusika kufanya siku hiyo shughuli yoyote moja kwa moja ni mzinifu. Anatumika huko, ni siku ya kumtumikia Bwana, lakini anataka atumike huko, atoke nyumba ya ibada, atoke akatumike sokoni, atoke kwenye nyumba ya ibada, atoke akaingie kwenye mipira. Mungu wenu amekuwa tumbo, hawana muda na Mungu. Hii ndiyo sheria, na sheria nyingine zimeweka wazi wazi, mwanamke anayempenda Kristo au mwanaume hawezi kutumikia mabwana wawili. Na hapa tutaona pia kanisa kama Kristo kama mme wa kanisa, kuwa Kristo yu hai, mkizishika sheria zake zilizo ndani ya agano alilolifanya na kanisa kama mke. Kwa watu wamevunja agano la milele, wamevunja, wamekuwa wazinifu. Leo wamevunja kanisa hili linalomsherehekea Kristo, wamevunja agano kwamba mke si vyema mme akae peke yake, nitamfanyia msaidizi mke. Leo wameweka ushoga, wanafungisha ndoa hizi za jinsia moja, lakini ni wao wa kwanza, wao ndio wa kwanza kusema wanaandaa Pasaka ya kusherehekea kufufuka kwake Kristo aliye hai, wakati sheria yake wameivunja, agano alilofanya na kanisa kama mke wamelivunja. Na maandiko yanasema huwezi kutumikia mabwana wawili, lakini kanisa kwa hivi sasa linatumikia mabwana wawili na limekuwa pia rafiki wa dunia hii. Kanisa limekuwa rafiki wa dunia hii na linatumikia mabwana wawili. Na kuna baadhi wengine watauliza kutumikia mabwana wawili kwa maana yake nini? Utampenda huyu, utamchukia huyu? Leo angalia wanawake Mwanamke kama kanisa hajataka kumtumikia Mungu kwa moyo wake wote, akili yake yote na ufahamu wake wote. Kidogo huku anamtumikia Mungu, kidogo huku anatumikia mambo ya dunia, na kidogo mwanaume anamtumikia Mungu huku anaitumikia pombe. Pombe amekuwa rafiki, amekuwa rafiki. Mipira siku ya ibada imekuwa ndio rafiki, rafiki. Maana kuna mwingine anakuambia pombe ndio rafiki yangu, mwingine anakuambia mpira ndio rafiki yangu, mwingine anakuambia makeup, wanja, lipstick, vitu bandia, suruali hizi za kuonyesha maungo ya mwanamke. Na Timotheo wa kwanza 2:9 anasema vivyo vivyo mwanamke ajipambe. Hiyo ni sheria ya Mungu. Ajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala sio kwa dhahabu. Kwa leo hawampendi Kristo na nywele zake za asili alizowapa. Leo ameweka nywele nyingine, na maana hapo anatumikia mabwana wawili. Kuna nywele za Kristo, kuna weaving ambayo ni viungo vya nani? Vya dunia hii, kucha za Kristo na kucha za dunia hii. Lazima utampenda mmoja, mmoja utamchukia. Na leo tunaona wamemchukia Kristo. Ingekuwa amezipenda kucha zake, wangekaa nazo. Wangekuwa wamependa nywele zake, hata kama ni za kipilipili, wangekaa nazo. Kama wangependa hata maumbile yaliyo hapa makalio ipsi, leo wananunua ipsi, wananunua makalio. Viungo vingapi? Kucha bandia, kope wanaongeza. Ina maana unamfundisha Mungu kazi, na hapo unatumikia mabwana wawili. Kwa fedha yako unaenda kununua. Kwa hapo ni ukahaba. Huo ni ukahaba. Huo ni uzinifu. Tena unavuka kitengo cha kuitwa mzinifu, unakuwa kahaba. Kwamba huku una vya Kristo, huku una kucha nyingine. Hapo unatumikia mabwana wawili. Na mabwana wawili, na maana mwanamke anayekuwa na mabwana wawili huyu anaitwa kahaba. Kahaba. Leo watu wamewapa vipaumbele mipira ndani ya mioyo yao, na Mungu anasema nipe mimi nafasi ya kwanza. Na ukitaka kujua wameipa mpira nafasi ya kwanza, nenda vijiweni uangalie wanavyoviongelea. Na ukitoka tu vile wanavyoviongelea, angalia walivyoupa mpira kipaumbele. Mtu yuko radhi akasikilize mpira na hata ukampigia simu asipokee, lakini akienda nyumba ya ibada atapigiwa simu na atatoka nje, kwamba kwenye nyumba ya Mungu hamna nidhamu wala hamna heshima, lakini unaipa mpira heshima kuliko kumpa Mungu heshima. Hivyo nimejaribu kuelezea vichache kwa wale ambao wamejiandaa kwa ajili ya kusema wanaisherekea siku ya Pasaka ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Na tunaona Pasaka ilisherekewa kabla. Yesu akasema niangalie, kuna mtu fulani katika mji huu, mwambieni majira yangu yamefika, tuandalie Pasaka. Na walioandaa walikuwa na vigezo, walikuwa wanafunzi, na vile vile walikuwa wanashika sheria, sio wavunja sheria, maanake tayari wamefungwa na Torati ambayo ni sheria ya Mungu kwa mtu aliyeolewa. Lakini kama hujaolewa haufungwi. Kama amekufa, yani kama Kristo kafa na hajafufuka, haufungwi. Unaweza kuwa, kwa hiyo wengine ni wazinifu kwa sababu bado wengine Mungu wao bado hajafufuka au Mungu wao yuko hai. Hii ndio maana yake. Kwa tunaona namna ambavyo kama Waislamu tunaona namna ambavyo Mungu wao ni mfu. Kwa wale hawafungwi kwa Mungu wao huyu, wana zini kwa namna yote, lakini sisi wa Kristo tumefungwa, maana hii Kristo yu hai. Lakini je, katika kufungwa huko na watu wananadi kwamba ni Wakristo na wanataka kumsherekea Pasaka pamoja na huyu Kristo aliye hai, Je, kweli sheria yake mnaifuata? Mmefungwa na sheria yake? Na kama mmekataa kufungwa na sheria hiyo moja kwa moja, ina maana ni wazinifu, ni makahaba, maana hamtulii na huyu ambaye amewafunga katika sheria yake, maana yu hai. Na maandiko yanasema huwezi kutumikia mabwana wawili. Katika kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo 4:4 inasemaje? 4:4-5, 4:4-5 inasema, enyi wazinzi, hamjua kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Kuwa rafiki wa dunia, pombe ni rafiki, makeup amekuwa rafiki yako, huwezi kuiacha, unaitumikia kwa gharama yote. Krimu hizi, kucha bandia, unaenda kuitumikia kwa fedha yako gharama yote. Uko razi hata ulipe 15,000, lakini kwenye sadaka, kumtumikia Mungu kwa sadaka zake unaweza ukapeleka 1,000, 2,000, 500, lakini utumike umesuka nywele za 300,000, lakini kwenye nyumba ya Mungu unapeleka 10,000 au 1,000 au 500. Kwa unatumikia dunia, imekuwa rafiki yako. Na anasema basi kila mtu atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Sasa leo maadui wa Mungu wanasema wanasherehekea naye. Huwezi ukawa adui wa mtu alafu ukasherehekea pamoja naye Pasaka yake. Huwezi kuwa adui. Leo adui huwezi kukaa naye meza moja. Mungu hawezi kuwa Mungu huwezi kuwa umekuwa rafiki wa dunia alafu ukataka kuwa sherehe imefika za Pasaka ama hizi mnazodai pia Christmas, tayari ni adui yake, alafu mkasema mtakaa meza moja mle mnywe pamoja naye. Si kweli, si kweli. Ndio maana anasema hata yule ambaye anakuwa kahaba Mungu muacha. Ndio anasema nimewaacha, kwa ameliacha. Hata mume ambaye anajua mke huyo amekuwa kahaba, yule mume humpa talaka. Kwa kanisa kwa namna moja ama nyingine limeachwa kwa yule asiyeshika sheria. Naongelea kanisa, yule asiyeshika sheria, na huyu Mungu mume ambaye yuko hai kaachwa. Na ukiangalia pia kitabu hichi cha mstari wa 5, waraka wa Yakobo 4:5 inasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, kama mume anavyoona wivu mke anayetumika na mwanaume mwingine. Na Kristo naye Roho aliye ndani yetu anaona wivu kwamba kwa nini Wakristo mnatumika na miungu mingine, sanamu, vinyago, mnatumika badala ya kutumia neno la Mungu, huku mnatumia na keki, michanganyo, mafuta ya upako. Yesu anajitosheleza. Hivyo vingine mnavyoviambatanisha pamoja naye, huo ni ukahaba. Hamtulii na yeye kwa neno lake, neno lake linajitosheleza. Na ukiangalia waraka wa Yakobo, nikiwa naenda kuhitimisha, waraka wa Yakobo 2 mstari wa 15 na ile aya 17, waraka wa Yakobo 2:15 na mstari wa 17 inasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Msipende dunia na wala mambo yaliyomo katika dunia. Tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mambo yaliyoko kwenye dunia ni mengi. Kuna sanaa, kuna vinyago, kuna mapambo, kuna makalio bandia, kuna kucha bandia, kuna pombe, kuna sigara, kuna mipira. Wamevipa urafiki, wamevifanya miungu watu, wamevipa vipaumbele kwenye mioyo yao, wamevipa nafasi ya kwanza kuliko Mungu. Nasema msipende dunia wala mambo yaliyoko katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Waraka wa Yohana, ni samani, ni waraka wa Yohana 2, waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 mpaka mstari wa 17. Na anasema maana kila kilichomo duniani, kila kilichomo duniani, yaani tamaa za mwili na tamaa za macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, vinatokana na hii dunia. Na dunia hii itapita pamoja na tamaa zake zote. Paka mwanamke aongeze kucha bandia ni tamaa, atosheki. Paka aongeze nywele bandia atosheki, na hata kama amepewa za kipilipili hatosheki.
Na hata kama amepewa ngozi nyeusi akaenda kujichubua, ni kutokutosheka. Kwa wanawake kama kanisa hawariziki na walichopewa. Tosheka na ulicho nacho. Hata maandiko yanasema, na dunia itapita na haya mambo yake pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu milele. Afanyaye mapenzi ya Mungu ni kushika sheria, kukubali kufungwa kwa sheria ya huyu mume Yesu Kristo aliye hai. Hapo ndipo utakuwa una vigezo na utakuwa unafaa kwa kusherekea pamoja naye kwa kumbukumbu, na ni kumbukizi tu ya kufufuka kwake. Alishafufuka. Nahitimisha kwa kuona matokeo au matokeo ya watu wanaosherekea kwa kutokufuata sheria zilizowekwa za huyu Kristo ambaye ni mume kwa kanisa. Matokeo yao wanaosherekea ni haya, yaani wanaosherekea na ilihali hawana vigezo, na ilihali hawashiki sheria, na ilihali hawakai katika neno lake. Katika uthibitisho wa kifungu hichi kitakatifu cha Amosi, nahitimisha Amosi 5, kitabu kitakatifu cha Amosi, Amosi 5 mstari wa 21 hadi 24 inatuambia hivi, mimi nazichukia sikukuu zenu. Kwamba Mungu anasema hizo sikukuu mnazo jinadi kwamba ni Pasaka na sherekea kufufuka kwake, au hizo Christmas, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau. Na Mungu anasema tena nazidharau, nami sitapendezwa na manukato yenu ya dini. Tena sio manukato, samahani, makutano yenu ya dini. Kwa maana wote wanaokutanika hawana vigezo vya kuwa wanafunzi wa Kristo, maana hawakai katika neno la Mungu. Na vile vile hawafungu na hii sheria kwamba wamtumikie huyu mume Kristo peke yake. Kwa anasema na sitapendezwa na hata hayo makutano yenu ya dini ya kufanya hizo sikukuu. Na mstari wa 22 unasemaje? Kwamba Amosi 5:21 mpaka 24 nasema, naam, ijapokuwa mnanitolea na sadaka zenu kwenye hizo sherehe za Pasaka, nami ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali. Kwamba anasema hazikubali, wala hata ziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona, hata ziandae. Tena asema niondoleeni, Mathayo Amosi 5 mstari wa 25, niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Hataki hata hizo nyimbo za Pasaka mnazomwimbia, ili hali hamshiki sheria, ili hali hamkai katika neno lake. Tena anaeleza kabisa, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu, lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Kwa anasema kwa kuwa mfati hivi, hukumu ishuke kama maji na anatueleza na hukumu, lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji, naongea haya katika masikitiko makubwa sana. Tuna sababu hata zingebadilishwa hizo sikukuu tukaingia katika toba na rehema na kuona ni kwa jinsi ipi kanisa limekuwa kahaba, limekuwa uzinzi. Na Mungu anasema sizifurahishwi sikukuu zenu wala makutano yenu ya dini. Tena anasema niondoleeni nyimbo zenu na vinanda vyenu. Tuna sababu ya kumuomba toba, tuna sababu ya kugeuka, tuna sababu ya kuacha tamaa za dunia na kiburi cha uzima ambavyo haviwezi kutusaidia kitu na wala haviwezi kutufikisha mahali popote. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho asema na kanisa. Amen.